Ofisa habari wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara bado ameendelea kumwandama kocha wa Yanga Mwinyi Zahera baada ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini Tanzania TAKUKURU kumwagiza Mwinyi Zahera kuweza kufika mara moja katika taasisi hiyo. Je, Mwinyi Zahera ameitwa kwenda kufanya nini? Karibu na ujiunge na sisi kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Wacha nikwambie, subscribe. Baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Karibu sana, mimi jina langu ni Johnny Martin. Sasa taarifa ambazo tunazo ni kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mwinyi Zahera, lakini pia sekeseke ambalo linaendelea kati ya yeye pamoja na ofisa habari wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara ambaye bado ameendelea kumuandama kocha huyo wa klabu ya Yanga. Sasa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini Tanzania TAKUKURU imemuita Mwinyi Zahera kocha mkuu wa Yanga. Taarifa ambazo zipo ni kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini Tanzania TAKUKURU imewataka wadau wote wa michezo ikiwemo kocha wa Yanga Mwinyi Zahera kuweza kuwasilisha malalamiko yao licha ya taasisi hiyo kuwatuma maofisa wake kuweza kufuatilia yanayoendelea kwenye ligi kuu hapa nchini Tanzania bara. TAKUKURU pia wametoa kauli hiyo kufuatia hivi sasa wadau wengi wa soka ambao wamekuwa wakilalamikia juu ya uwepo wa rushwa michezoni katika kuzihujumu timu kwenye mechi za mwisho wa ligi. Zahera pia ni moja kati ya watu ambao mara kwa mara wamekuwa wakilalamika juu ya baadhi ya timu kuweza kutumia vibaya fedha kuweza kuzihujumu baadhi ya timu nyingine. Lakini pia amezungumza naibu mkurugenzi wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo, amesema kuwa kwa upande wao tayari vijana wao wapo kazini kuweza kufuatilia kila kitu kinachoendelea ama kinachotokea katika ligi kuu kupitia timu shiriki, huku akiwataka wadau ikiwemo Mwinyi Zahera kuweza kupeleka malalamiko yao ili waweze kuyafanyia kazi. Namnukuu, anasema kwamba ni kweli hizo taarifa zimetufikia, lakini kitu kinachotusikitisha sana ni kutoka kwa wananchi ama wadau kwamba mambo yanayoongelewa na watu lakini wahusika wanaoguswa na hayo mambo hawaji kutupa taarifa kwa ufasaha, yaani kutupa kamili nini kimetokea, nani kafanya nini, wakati gani na ni wapi. Naendelea kumnukuu, anasema hivi: sasa tuna taarifa lakini ni za kuungaunga mno. Sisi tungependa hao watu wanaolalamika waje watueleze nani kachukua rushwa wakati gani na wapi. Sisi tutaingia kazini, yani tupo tayari, tumepata habari nusunusu, vijana wetu wamekwenda kufanya uchunguzi, lakini inakuwa vyema kama tutapata taarifa ambazo zimejitosheleza, kwa sababu inatusaidia kuweza kuanza na tatizo kuliko kusubiria. Amezungumza naibu mkurugenzi wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo ambaye alikuwa akizungumzia ishu ambayo inaendelea sasa hivi michezoni ama kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2018 2019 ambao umekuwa na hujuma nyingi kwenye baadhi ya michezo. Kwa hiyo maoni yako ni yapi baada ya kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera kuambiwa afike katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini Tanzania TAKUKURU kwa ajili ya kuweza kutoa malalamiko yake? Tuandikie na sisi tutapitia na tutafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kutuandikia. Ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati, jiunge na sisi kwa kusubscribe. Then baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. The boy in the business. Wakati mwingine tena tutaonana.